Naelekea uwanjani wa muona yuko pale akiwa anavaa jezi nambari 18 Lenford Kalaba, nahodha tayari miminika pale. Na upande wa Rayon Sports Rutanga Erike ndiye nahodha wa timu ya Rayon Sports wa klabu hii ya Rayon pia. Haya, kikosi hicho cha TP Mazembe kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ni Ovambe Mathurini. Mathurini Ovambe. Upande wa Strikers tunasubiri kuangalia Ulimwengu Jile ambaye amekuwa striker mzuri sana kwa ushambuliaji, mfungaji wa magoli mengi ligi kuu ya soka pamoja na kombe la Amani, amefunga magoli 20 huyo Ulimwengu Jile, mtamuona akiwa katika kikosi hicho cha Rayon. Manahodha pamoja na kikosi hicho cha marefa wote ikiwa amejabu hiyo yuko katika kikosi cha Rayon. Na upande wa timu ya TP Mazembe, Mwakasu David ndiye kocha mkuu wa timu hiyo. Umeona Bakula Eme akiwa langoni. Yeah. Mashabiki tawi hilo la Rayon Sports wa Rayon. Haya, Vambe kocha mkuu ambaye ni mpya, hajawa na muda mrefu katika timu hii ya Rayon. Huyu alikuwa goalkeeper wa timu ya APR. Leo yuko katika kikosi cha timu ya Rayon baada ya kufukuzwa, baada ya kutemwa na uongozi wa APR. Mechi tayari imeanza ikianzishwa na timu hii ya Mazembe. Mpira umetoka nje nyingine ya TP Mazembe. Naona Iranzi katika jezi ya Blues. Mchezaji baadhi. Haya, kona na mimino tena. Hakuna mtu. Tutaangalia jamaa huyu Kalaba anataka kujaribu kulenga lakini mpira akaishia pale. Vijana TP Mazembe bado ana mpira pale. Mchezaji wa timu ya taifa pia Radu. Haya, Jules Ulimwengu hiyo Mrunda ambaye ni maarufu sana kwa kufunga magoli. Iranzi Jean-Claude anamimina pale. Goli la kwanza la Jules Ulimwengu. Jules Ulimwengu, mchezaji machachari kweli kweli. Haya, hey. Bao la kwanza la Rayon Sports wanaandika kupitia mshambuliaji Jules Ulimwengu, mfungaji wa magoli mengi, ameshafunga magoli 20, afungia timu yake ya Rayon msimu uliopita. Pasi nzuri kutoka kwa Iranzi Jean-Claude, hakuwa na kazi nyingine ya kufanya isipokuwa kuweka kimiani. Bakula Ulunde Eme amejikuta tayari limetinga wavuni. Kocha hajiamini. Makaso anasema mambo vipi? Tuone Iranzi alivyofanya na umimina. Mchezaji huyu yeye ni kucheka tu na nyavu. Anapokuwa na mpira hana kazi nyingine isipokuwa kuangalia ndani ya 18. Magoli yake yote anayoyafunga ni mara chache utamkuta akiwa nje ya boksi. Haya, goli zake zote ndani ya nyavu, hapo hapo karibu ya boksi 18. Anakwenda bado na mpira huyu mchezaji, naonana vijana wa Rayon Sports, makosa madhambi pale, si mbali sana eneo hili la hatari la Mazembe. Huyu mchezaji Olokwei Commodore Olokwei Bakula Ulund Eme. Haya, free kick inapigwa mkwaju, lakini ukuta umesharudisha mpira wenyewe. Walikuwa wamejipanga vizuri kwa upande wa Mazembe. Mpira umetoka nje, ni wa kurushwa. Alafu wamejenga mwili hao wachezaji wa Mazembe kweli kweli. Kwa Chiza hamna, akimtafuta Jules Ulimwengu ambaye amekwenda upande wa kulia. Gol. Haya, hatari katika gol. Anarudisha goalkeeper na yeye anaudaka pale. Kimenyi Ive. Ilikuwa ni hatari katika eneo lake, alopiga kwa kichwa kaupangua. Goli kipa huyo Kimenyi Ive Bali pande katika ya Rayon imetumia mfumo wa 3-1-3-4. I mean 4-4 1-3-3. 4-1-3-3. Alafu kwa upande wa Mazembe vile vile mfumo ni ule ule 4-1-3-1-3. Haya, Jules Ulimwengu, Jules lakini amebana kweli kweli. Counter attack. Mazembe hatari katika lango, anakwenda. Haya, kwambia hakuna kosa lolote. Saidi anarudisha mpira, cheza mchezaji akiwa chini pale wa Mazembe. Sasa chezeni, Radu anakwenda, Iranzi Jean Claude tuliza mpira pale. Haya, aha, mwingine anaamua kuondosha, kutoa nje ili waweze kuhudumia mchezaji. Hii ni sawa kabisa, ni sahihi. Endelea kuumia namna hii, anaomba amekwenda huko, amewekwa chini pale na huyu Rutanga Eric alikuwa bado nje ya boksi, amefanyiwa mafaulu kidogo nje ya boksi, lakini mwamuzi yeye Rutanga Eric ambaye amezoea kutumia miguu wa kushoto anapopiga. Haya, shuti kali. Ah, ilikuwa shuti lenyewe kweli kweli. Kimenyi hivi ameweza kuruka kama nyani na kudaka. Majaribio kama haya ni poa kabisa. Inaridhisha kuona jinsi viwango vya mchezo. Hii ni timu kubwa hii barani Afrika, TP Mazembe. Oh. Za na watafuta wenzake. Cha shuti pale lakini unazuiwa. Haya, huyo ni Olokwei. Olokwei na mpira, kurudisha kwa kisigino. Shuti pale, goalkeeper Bakula ameudaka vizuri sana. Bakula Olunde. Olunde Eme. Haya, cheki hali ya mambo ilivyokuwa alipopiga tu. Goalkeeper amewahi. Bado Chikula na mpira. Aha. Shuti kali pale. Juu. Juu ya lango la Kimenyi wa Rayon Sports. Okay. Tunaona alivyofanya huyo. Kwa out. Kona imepigwa. Karudishwa na mchezaji Rugwiro Herve. Hatari. Goalkeeper huyo Kimenyi Yves. Haya. Kipindi cha kwanza chamalizika. Kipindi cha kwanza hajapata kitu. Mchezo kwa Zola Kiaku. Kadi ya manjano itatolewa. Viongozi mbalimbali wakiwa hapa wamekuja kushuhudia mpambano huu. Baadhi kuna marais wa timu ambazo zimekuja kushiriki shindano hili la CECAFA Kagame Cup mwaka huu 2019. Timu jumla ya 16 zimeshiriki kutoka mataifa 13. Kocha wao Mwakasu David hajabadili mchezaji hata mmoja. Haya, wanawahi tuone hali ya mambo. Pigwa pale lakini inarudishwa. Nasema jamaa kaunao lakini anasema twende. Mimi na tena kwa mara nyingine tuone atafanyaje. Anaokoa. Rutanga Eric. Fanya kazi ya ziada pale. Charushwa. Rutanga Eric nahodha. Unaona jinsi mambo yalivyokuwa. Kaokoni Saidi pale. Jaribu kukokotwa lakini Saidi. Haya, kuna chop chop hapa. TP Mazembe walikuwa wanatafuta juu chini bao. Nao vijana wa TP Mazembe. Pasi nzuri kweli kweli. Shuka anaumimina pale hatari. Haya, anatafuta mbinu za kuweka hamna beki. Ameweza kurudisha huyu Imrani. Haya, anakwenda mgeni Fabrice. Kwa chini anasema tuendelee. Twende kazi. Okay, wanaonyesha jinsi wanavyoshuka vizuri hawa jamaa.
Kule kwa mara nyingine huyo Masengo Godet. Masengo anavyoonekana kweli mara mbili anavyofika karibu ya lango, krosi zake za kuaminika, lakini wanapofika kule wanashindwa kuweka kimiani hawa washambuliaji wa Mazembe. Hapo anaonyesha jinsi alivyopata pasi huyu mchezaji Kalaba Leford.
Substitution TP Mazembe Englebert, number 30.
Mabadiliko mengine tayari. Zola Kiaku Arsene anakwenda. TP Mazembe anaonyesha kiwango kizuri hapa cha mchezo. Toa pasi lakini hajapata kitu. Mchezo kwa Zola Kiaku. Kadi ya manjano itatolewa. Viongozi mbalimbali wakiwa hapa wamekuja kushuhudia mpambano huu. Baadhi kuna marais wa timu ambazo zimekuja kushiriki shindano hili la CECAFA Kagame Cup mwaka huu 2019. Timu jumla ya 16 zimeshiriki kutoka mataifa 13. Kocha wao Mwakasu David hajabadili mchezaji hata mmoja. Haya, wanawahi tuone hali ya mambo. Pigwa pale lakini inarudishwa. Nasema jamaa kaunao lakini anasema twende. Mimi na tena kwa mara nyingine tuone atafanyaje. Anaokoa. Rutanga Erike fanya kazi ya ziada pale. Charushwa. Rutanga Erike nahodha. Kama jinsi mambo yalivyokuwa. Kwa ni Saidi pale. Jaribu kukokotwa lakini Saidi. Haya, kuna chop chop hapa. TP Mazembe wako wanatafuta juu chini bao. Nao vijana wa TP Mazembe. Pasi nzuri kweli kweli. Shuka anaumimina pale, hatari. Haya, anatafuta mbinu za kuweka hamna beki ameweza kurudisha huyu Imrani. Haya, anakwenda mgeni Fabrice. Kwa chini anasema tuendelee. Twende kazi. Okay, wanaonyesha jinsi wanavyoshuka vizuri hawa jamaa. Kule kwa mara nyingine huyo Masengo Godet. Masengo anavyoonekana kweli mara mbili anavyofika karibu ya lango, krosi zake za kuaminika, lakini wanapofika kule wanashindwa kuweka kimiani hawa washambuliaji wa Mazembe. Hapo anaonyesha jinsi alivyopata pasi huyu mchezaji Kalaba Leford.
Substitution TP Mazembe Englebert, number 30.
Mabadiliko mengine tayari. Zola Kiaku Arsene anakwenda. TP Mazembe anaonyesha kiwango kizuri hapa cha mchezo. Toa pasi lakini nje. Oh, TP Mazembe ako juu. Kipindi cha pili anakuja juu juu TP Mazembe. Haya, unatoka nje. Toa pasi kwake mgeni.
12 Mugisha Gilbert
Mgeni anakwenda. Mgeni anaumimina pale, goalkeeper amewahi.
akaba asimbuye nimero 10 Ciza Hussein.
Unatoka nje. Onekana jinsi alivyo pale, washanyang'anywa tayari. Haya, nafasi nzuri sana kwa TP Mazembe. Tuone atafanyaje. Shuti pale, unaokolewa na goalkeeper Kimenyi. Haya, tayari goalkeeper na udaka lakini hatari. Haya, wanashindwa kuweka kimiani. Kimenyi hivi vile vile mpira umekwisha. Haya, kipenga cha pulizwa kumaanisha kwamba mpira umekwisha kati ya timu hizi mbili.
Final whistle
Ilikuwa vuta ni kuvute.
the game before
Kwisha. Asanteni kwa kazi iliyofanywa.
0 for TP Mazembe Englebert.
Mfungaji huyo Jules Ulimwengu nambari 7 mgongoni, kishukuru Mwenyezi Mungu kuwa ushindi wanaondoka nao.
Umukino rero ukaba urarangiye hagati y'ikipe ya TP Mazembe Englebert na Rayon Sports, igitego 1-0.
TP Mazembe bila, Rayon 3, 3 point yanamaanisha alama 3.
Igitego cya Rayon Sports cyatsinzwe na Jules Ulimwengu.
Ni bao moja la Rayon, TP Mazembe haikupata kitu. Kwa hiyo Rayon wanaondoka na ushindi alama 3. Mazembe hawajapata chochote, na ndivyo mpira unavyomalizika.
Twibutsa abanyamakuru bose bari hano ko hateganyijwe ikiganiro mu nama
Mshabiki akifurahi, goalkeeper pale Kimenyi Ive na mwenzake Andre Mazimhaka akisema shukrani kwa kazi iliyofanywa.
ikiganiro abanyamakuru n'abakapiteni ndetse n'abatoza, ni hahandi mumenyereye mu cyumba cy'inama ya Minispoc.
Inshallah, alhamdulillah.
Kwa Rayon ndivyo wanafurahia.
À tous les membres de la presse, aussi bien internationale que locaux,
Haya, hii ni CECAFA Kagame Cup, mashindano yataendelea
il y a une conférence de presse prévue entre les capitaines et les coachs.
bila shaka. Kemkem kesho tarehe 8 watakuwa na Ice Sports huko Muganda Stadium, tutawaletea mpambano huu mjini Gisenyi.
C'est dans la salle de réunion du ministère des Sports et de la Culture.
Vile vile Gor Mahia baadaye itakuwa ruzana na nchi jirani ya timu ya DCMP katika uwanja wa Umuganda. Ulimwengu Jules basi ndivyo alimaliza kuweza kuweka kimiani bao lake la kwanza katika mashindano haya ya CECAFA Kagame Cup dhidi ya TP Mazembe bila hawakupata kitu. Haya,